Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 11. Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 11, na nitaanza kusoma kwa uwezo wa Bwana. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Somo la pili litatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 13, mstari wa kwanza hadi wa 9. Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 13, mstari wa kwanza hadi wa 9. Nitasoma. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miiba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zilianguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Tutaruka mstari wa 18 hadi 23, mlango huo huo wa 13. 18 hadi 23. Nasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa mioyoni mwake. Huyo ndiye Aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikatukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye aliyesikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa nalo. Yeye ndiye azaaye matunda, huyo 100 na huyu 60 na huyu 30. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Asanteni sana watumishi wa Mungu. Mungu apate kuwabariki sana sana sana. Tupate wimbo wa kukaribisha neno.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wimbo wetu wa kusikia neno ni 239, 239.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayesikia maombi yetu na kilio chetu, na hivyo asubuhi ya leo umetuwezesha kuunganika pamoja katika ibada hii. Tuomba Bwana ukazungumze na mioyo yetu kutokana na neno lako, ukaweze kuyajua yaliyo mapenzi yako na jinsi ambavyo Bwana tutanufaisha maisha yetu kwa kulipokea neno lako kwa furaha.
Tumeomba tukiamini kwamba Bwana uko pamoja nasi na Roho wako Mtakatifu atatuhudumia ipasavyo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba tukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni David Kihara, niokoka na mpenda Yesu, ni Bwana na ni Mwokozi maishani mwangu. Asubuhi ya leo tumesomewa kutoka katika Injili ya Mathayo Mtakatifu hadithi ambayo Yesu mwenyewe aliitoa kwa wanafunzi wake na wale waliokuwa wakimsikiliza wakati ule. Na Yesu anazungumza juu ya kuongea kwa mafumbo, anaongea kwa mafumbo na hadithi ambayo ni njia nzuri ya kuweza kuwafikishia watu mafundisho aliyokuwa nayo ya kuweza kuelewa ufalme wa Mungu jinsi ulivyo. Na nyakati hizi ambazo tunaishi ni wakati ambapo tumekumbwa na janga la korona, na tukiwa katika hali hiyo, moja ya changamoto ambazo zimeibuka ni kwamba nyumba nyingi hazina chakula cha kutosha. Wengi hawana chakula cha kutosha, na ni kwa sababu wengi wa wakulima labda hawakufanya kazi ambayo walistahili kufanya, ama kama walifanya, njia ya kufikisha chakula mpaka kwa wale walio na uhitaji imekuwa ngumu. La sivyo ni kwamba wengine ambao walikuwa wakiwa na mapato hapo awali sasa hawana mapato ya kuwawezesha kununua chakula kile kilichosafirishwa kutoka kule ambapo kilivunwa hata kufika mahali walipo, wanakosa fedha za kununulia hicho chakula. Somo leo limelipa kichwa mpanzi, mbegu na mchanga. Mpanzi, mbegu na mchanga ni M mara tatu. Somo hili linazungumzia hadithi ambayo Yesu aliitoa kwa sababu ya kuwezesha watu kuelewa umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya wanaoamini. Umuhimu wa mchanga ambao unapokea mbegu ya neno la Mungu na umuhimu wa mpanzi katika huduma hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia aina nne za mchanga. Aina nne za mchanga. Na aina ya kwanza ni mchanga ambao katika mfano ule alisema kwamba mbegu, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Njia ni kweli ni mchanga, lakini mchanga ambao umekanyagwa kwa miguu mingi mpaka pakatengenezeka njia, na pale kwenye njia ni vigumu kwa mbegu kumea. Ni vigumu kwa mbegu kumea, ni kwa sababu kando na njia kuna labda nyasi, kuna magugu, kuna mimea mingine, lakini pale njiani kwa sababu kumekauka, kumekauka kabisa, kwamba mbegu haiwezi kupenyeza mahali pale na ikaweza kutoa mizizi, haiwezi kuota. Ndege wa angani inakuwa rahisi kwao kuona zile mbegu zilizo njiani, na tayari wakateremkia, ikawa ni chakula, si mbegu tena, ni chakula kwa wale ndege. Kwa hivyo ile mbegu iliyoanguka njiani ikawa ni chakula mara moja kwa ndege wa angani. Haina nafasi ya kukua, haina nafasi ya kuota, haina nafasi ya kuweza kutoa mazao. Na Yesu anafananisha njia hii na watu ambao hawajamjua Mungu na kumjua vyema kwamba yeye ndiye muumbaji na yeye ndiye anayetuwezesha kuendelea na shughuli za kila siku. Mioyo ambayo imekuwa migumu, mioyo ambayo neno la Mungu linapohubiriwa, maana neno ndiyo mbegu katika mfano huu, neno la Mungu ndiyo mbegu. Basi mbegu haiwezi kufanya lolote, maana itatwaliwa na yale mambo ambayo yako karibu ya kuchukua ile mbegu isipate nafasi hata ya kunyeshewa na mvua na kuweza kutoa mazao. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Yesu anasema kwamba mioyo iliyo migumu ni sharti ianze kukumbuka na kuzingatia kwamba mimi ni kiumbe ndio, lakini niliumbwa na Mungu. Huyu Mungu ninampa nafasi gani katika maisha yangu? Na ili mbegu inayoanguka katika njia iweze kutoa mazao, Ni sharti mpanzi aje, maana ndiye mkulima mwenye lile shamba, aweze kuchimbua ule mchanga ambao ni mgumu uweze kuwa rahisi, ambao unaweza kupokea mbegu. Na ile kazi ya kulima, ile kazi ya kuchimbua si kazi iliyo rahisi. Kama mchanga unafananishwa na mioyo yetu, kazi ile ya kuchimbua si kazi rahisi. Ni pale kumpokea Kristo na kusema nimeacha yale ya zamani na kuanza kuambatana na Kristo. Ni kazi iliyo na uchungu, ni kazi iliyo na maumivu, ni kazi ambayo ni ngumu ya kufanywa katika moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kuna kazi ambayo inastahili kufanywa, na afanyaye kazi hiyo ni Roho Mtakatifu, ya kuweza kubadilisha ule uzito na ugumu wa udongo ama mchanga wa njiani kuweza kuwa mchanga ambao unaweza kutoa mazao. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ni sharti tumkubali yeye aje na kufanya kazi hiyo ya uchungu na kazi hiyo ambayo ina maumivu, na ili tuweze kuwa na udongo ambao utakuwa ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja kama Petro anavyosema katika waraka wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 13, kutayarisha mawazo ama nia zetu kila siku, kila wakati unapoingia katika mahali ambapo neno la Mungu, ili usije ukawa udongo ambao ni mgumu, mchanga ambao ni mgumu. Ni vizuri kujitayarisha na kuweza kuja mbele za Mungu ukiwa na moyo uliotayarishwa. Kazi ya kutayarisha roho zetu, mioyo yetu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Naamini kwamba kabla hatujaingia ibada, tunaweza kuwa na nafasi ya kumwambia Bwana, ninapoingia katika ibada hii, naomba Bwana ukaweze kunihudumia ili nikaweze kupata jambo kutoka na neno lako, ili nisiwe kama wale wanaoingia katika ibada na baada ya ibada mahubiri yametolewa, unapomuuliza ibada ilikuwa namna gani, yeye hakumbuki, anasema tu kwamba tulibarikiwa na tulibarikiwa sana, maana hata hakumbuki neno lilitoka wapi, hivi limeshanyakuliwa na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, angazia moyo wako jinsi ulivyo. Ikiwa hujakuwa ukikua vizuri katika maisha ya kiroho, wakati wa kujirudi. Je, mchanga wa moyo wangu umekuwa mgumu kiasi kwamba siwezi kupata urithi ama utamu ama hazina ya neno la Mungu ndani ya maisha yangu, ikawa kwamba mimi ni Mkristo ambaye haendelei kukua na ambaye amedumaa katika kutembea na Kristo. Bwana ana haja na mioyo yetu iweze kuchimbuliwa, tuweze kuiachilia kwa Roho Mtakatifu aweze kuanza kufanya kazi ya kuharibu ule ugumu, maana ni katika kuharibu ndipo atauboresha ili ukaweze kuwa moyo ambao utapokea neno la Mungu na kuweza kutoa mazao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Udongo wa pili, mchanga aina ya pili ni ule ambao ni mchanga usio na kina, mchanga ambao ni mwepesi, sehemu yake iliyo ya mchanga ni kidogo na kidogo sana. Hivyo mbegu ya neno la Mungu inapoanguka mahali pale, inaota ndio, inachipuka ndio, wakati umande unapokuja ama mvua inaponyesha, ni kweli inachipuka kama mbegu zile zingine, lakini mizizi yake haiwezi kwenda popote, na hivyo ikiingia na ikagonga lile jiwe lililo chini ya udongo huu usio na kina, mchanga huu usio na kina ambao hauna kina cha kutosha ili mizizi ikaweze kupata mahali ya kujikita na kuweza kupokea marutubishi yaliyo katika mchanga ya kuweza kufanya majani yakaweze kutoa chakula cha kutosha. Hivyo mmea ule unakauka kwa sababu ya mwamba ulio chini ya ule udongo ambao usio na kina. Wakati wa janga la korona, nimefurahia mambo mengine ambayo yameendelea katika kanisa letu na katika nyumba za wengine ambao wameamua kufanya kazi ya kilimo manyumbani kwao, na hata compound ya kanisa ukitembea utaona kuna miche ya matunda, kuna miche ya mbegu mbalimbali ambazo zimeoteshwa. Lakini kuna moja niliona iliyopandwa katika chupa, maana tuko katika maeneo ya miji na kwa hivyo shamba mara nyingi hatuna, lakini unaweza kupanda mbegu katika chupa ile ya maji ambayo iko tupu. Lakini mbegu iliyopandwa katika chupa hii iliwekwa udongo ambao haukuwa mwingi, na wakati Mbegu ilipochipuka ikatoa mizizi, na mara mizizi ikafika kwenye mwisho wa udongo, ikafikia kwenye ile plastiki ya chupa, na ni ngumu, mizizi haiwezi kupenyeza, mizizi ikaanza kurudi juu, na baada ya siku kidogo mmea ule ulikauka. Hivyo ni kama watu ambao wanapokea Mungu kwa uchache, wanampokea Kristo kwa uchache, hawajamruhusu aingie katika kina cha mioyo yao, aweze kuwa ndiye Bwana na ndiye Mwokozi katika maisha yao. Wanakuwa na mwamba ambao haulegeziki. Kuna haja ya kuchimbua. In fact, pale si kuchimbua, ila ni kupasua kwa baruti ule mwamba. Shamba moja liko hapa Mombasa la Hola Park. Najua wengi mmetembelea shamba hilo. Shamba hilo naambiwa zamani lilikuwa ni mwamba wa coral, mwamba ule wa mawe yale ya baharini, na mawe yale yalipochukuliwa yakasagwa yakawa saruji ama sementi ikauzwa, lakini mahali pale palibaki korongo kubwa ambazo mahali ambapo ule mwamba ulitolewa, yale mawe yalitolewa yakafanywa saruji. Lakini kulikuja mtu, ikawa ile sehemu haikui chochote, ni sehemu kavu ambayo ilikuwa haikui chochote. Lakini pakaja mtu mmoja Hola mwenyewe akalete mchanga mzuri akaweka mahali pale, na ile park, bustani imebadilika kuwa mahali ambapo pana nawiri, miti mingi, majani mengi, hata huwa na wanyama wengi ambao wengi wanaenda kutembelea mahali pale na kuona mabadiliko yaliyotoka baada ya baruti kuondoa ule mwamba mahali ambapo hapakuwa pakimea chochote, ikaweza kuwa sehemu ambayo inamea mimea mingi. Hivyo ndivyo tunastahili kuachilia mioyo yetu iweze kufanyiwa kazi na huyu mwenye shamba mwenyewe, mpanzi, mkulima mwenye shamba lile, kumwachilia aweze kutoa ugumu wa kutoamini kwetu, ugumu wa kutoamini neno la Mungu na likafanye kazi maishani mwetu, ni kumwachia Roho Mtakatifu wa Bwana aweze kung'oa jabali zile, mawe yale, na kuyafanya mahali ambapo mchanga mzuri unaweza kubadilishwa, mchanga ulio na rutuba ukaweze kuleta mavuno na mavuno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya maisha yaliyobadilika, maisha ambayo yanamjua Mungu, maisha ya watu ambao hata ulimwengu kuona wanaona neno la Mungu limefanya kazi mahali hapa. Ni sharti tuachilie mioyo yetu ili Roho Mtakatifu aihudumie kwa njia ya kipekee, ili mizizi iweze kuingia na kuweza kupokea maji, kupokea madini yaliyo katika udongo na kuweza kufanya kazi katika matawi ya kuleta mavuno ya matunda na matunda yaliyo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo asiye na kina hawezi kustahimili wakati wa shida. Kuna wengi wametoka katika imani kwa sababu ya shida hii ya korona, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya wale wamechukua nafasi hizi kuweza kukaa katika neno la Mungu, kukaa katika maombi na hivyo kukuza mizizi yao ya imani. Wataibuka kutoka janga hili wakiwa Wakristo waliokomaa, walio tayari kuendelea. Lakini chunga isikaweze kuwa wewe ni Mkristo asiye na kina katika maisha yako, ikawa kwamba neno la Mungu halifanyi kazi maishani mwako. Kuna haja ya kutayarisha mioyo yetu ili neno la Mungu liweze kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Neno la Mungu na maombi, mambo mawili ambayo ni sharti yafanyike kwa mtu ambaye anataka kufanya uhusiano wake na Mungu ukaweze kunawiri na ukaweze kuimarika na kuweza kupata njia za kutoa matunda ambayo yatakayodumu. Na matunda haya ni maisha yaliyobadilika na uwezo wa kuambia na wengine habari za wokovu. Ni sharti tuweze kukua kiroho kwa kuachilia Roho Mtakatifu afanye kazi hiyo ya maumivu na ya uchungu ndani ya maisha yetu, kutoa ugumu wa kutoamini ili mizizi ikaweze kuingia ndani ya udongo na kuweza kuimarika katika imani. Ya tatu ni udongo ambao ulikuwa na rutuba vizuri, lakini kulikuwa na magugu na michongoma na miiba iliyomea mahali pale. Hivyo mbegu ilipoanguka katika mchanga ule, ni kweli ilichipuka, ni kweli ilitoa mizizi, mizizi ikaanza kuingia ndani na kupata rutuba, lakini magugu yaliyokuwa karibu na ile michongoma pamoja na miiba ikasonga ule mmea, ukaweza kuwa haukuendelea tena, ulisongwa mpaka ukaja kufa, kwa sababu magugu na michongoma.
Na miiba ina nguvu kushinda mbegu ile kaisha. Yesu anafananisha udongo wa aina hii na wale ambao ni kweli wamekomaa, ni kweli wamempokea Kristo, ni kweli wameachilia miamba ndani ya mioyo yao ikaondolewa, lakini bado hawajajipeana 100% kwa Kristo akaweze kufanya kazi maishani mwao. Bado kuna wanafuata mali ya hapa duniani, wanafuata anasa za hapa duniani, wanajaribu kutafuta kujulikana kwa njia ambazo ni za ulimwengu huu. Basi mbegu ya Roho Mtakatifu, mbegu ya neno la Mungu iliyochipuka inasongamana pamoja na magugu na michongoma ya mambo ya maisha haya, kutafuta mali, kutafuta kujulikana, kutafuta anasa kunafanya watu wasiendelee na kuweza kupata mavuno. Ikiwa hujakuwa ukiendelea katika neno la Mungu katika muda huu, ni wakati wa kujiuliza ni nini ambacho kinasongamana na neno la Mungu maishani mwangu. Mimi kuwa na mtazamo wa kumjua Mungu na kutembea naye. Je, ni anasa? Je, ni kutafuta? Je, ni kitu gani? Na hicho kinahitaji nacho kung'olewa na Roho Mtakatifu, na si kazi rahisi ya kutoa vitu ambavyo wewe unavipenda katika maisha yako, lakini kuna haja ya kujiachilia Roho Mtakatifu afanye kazi hiyo ya kuondoa mambo yote ambayo yanazuia wewe kuwa na mazao na mazao yatakayodumu katika maisha. Hakuna njia nyingine, ni kujiachilia katika neno la Mungu, ni kujiachilia katika maombi na kukaa katika ushirika wa wateule watakatifu wa Mungu. Vikao vile vingine achana navyo, mambo yale mengine achana nayo, na kukaa katika kutosheleka katika Roho Mtakatifu, maana katika yeye tunajua kwamba tunayaweza yote katika Kristo atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo 6 na mstari wa 31 mpaka wa 33, anasema hivi kwamba utafuteni kwanza ufalme wangu na mambo yote, na yale mengine yote mtaongezewa. Msijali kwa jambo lolote, lakini iweni na imani kwamba mimi ninaweza kuwapatia vyote ambavyo mnahitaji kuwa navyo. Jambo la kwanza la kutosheleka katika Bwana ni kwamba nitatoa mimi na mali yangu iweze kumtumikia Bwana. Kuna mtu ambaye alienda kwa mwalimu mmoja wa dini akamuuliza, ninaweza kufanya nini ili niweze kuwa mtu wa kukubalika? Na yule mwalimu akampeleka dirishani, akamwonyesha nje, akamuuliza, waona nini? Sema, naona wanaume, naona wanawake na naona watoto kupitia kwa dirisha. Akampeleka kwenye kioo, akamuuliza, na hapa unaona nini? Akamwambia, najiona mimi mwenyewe. Akamwambia, ndivyo maisha yako nayo yalivyo. Ukiangalia kupitia kioo ambacho kinaweza kuona watu wengine, basi utakuwa wa msaada, maana unaona watu wengine na unaona uhitaji wao na unaweza kuwa wa kuwasaidia. Lakini unapoangalia katika kioo, kioo ni kile kile, lakini kimewekwa silver. Silver ndio inatengeneza fedha, fedha zile ambazo tunazipenda. Na ukiangalia hapo, kama unapenda pesa, utajiona mwenyewe na utaona mahitaji yako, utaona kile ambacho unahitaji, wala huoni cha wengine, basi utakuwa hauwezi kuendelea. Lakini ukiangalia wengine, basi utaendelea kuinuka katika maisha. Ya mwisho tukimaliza ni kwamba kulikuwa na udongo ule uliokuwa na rutuba, udongo uliokuwa na virutubishi, udongo uliokuwa na kina, na mbegu iliyoanguka mahali pale. Mvua iliponyesha ilichipuka, na kwa sababu mizizi iliweza kwenda chini, basi ikaendelea kunawiri. Na ilipoendelea kunawiri, basi hakukuwa na magugu pale, ikaendelea na hivyo kuweza kutoa mazao ama mavuno ambayo yalikuwa mara 30, mara 60 au mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilianguka katika udongo ambao una rutuba, udongo uliolegezwa, udongo ambao mizizi inaweza kufanya kazi. Huo ndio udongo wa mioyo yetu ambayo Bwana anataka tuwe nayo. Mioyo iliyo tayari kufanya kazi ya Mungu, kumsikiliza Mungu na kumtii, kusikiza neno lake na kutamani kulifanya. Kila unaposikia neno, omba Mungu akuelekeze ni lipi ambalo unastahili kufanya, na ili maisha yangu yakaweze kuwa ya manufaa kwangu mwenyewe na kwa ufalme wa Mungu. Hivyo basi tuendelee kujiuliza ni wapi ambapo nahitaji Roho Mtakatifu anihudumie kwa njia ya kipekee ili Niweze kuwa yule ambaye atazaa matunda na matunda yatakayodumu. Haleluya, haleluya. Nasema hivi, lazima tuendelee kukaa katika ushirika na Roho Mtakatifu, kutembea na Mungu wetu katika neema anayoachilia kwetu, na tukijua upendo wake ndio unaotoa mazao ndani ya maisha yetu. Mimi si kitu bila Mungu, mimi si kitu bila Yesu, mimi si kitu bila Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo nitakavyotoa matunda yatakayodumu. Nyakati zile Yesu akizungumza, mtu alikuwa ukipata mazao ya mara saba ile mbegu uliyoipanda, basi ulikuwa umefanya vizuri, ulikuwa umefanya vizuri na watu wanaona umefanikiwa. Lakini Yesu anatoa mfano wa mara 30, huo ni muujiza. Mara 60, huo ni muujiza mkubwa. Mara 100 ni muujiza usioelezeka, isipokuwa ni Bwana afanye. Yeye ambaye Paulo anasema anaweza kufanya zaidi ya tuombavyo wala yale tufikiriayo. Yeye tukimwachilia atatuwezesha kuzaa matunda na atakayodumu, maisha yaliyobadilika, maisha yanayodhihirisha Yesu, maisha ambayo yanamtukuza Mungu, taa kweli ya ulimwengu na chumvi ya dunia, mawakili wa kweli wa Kristo katika dunia iliyojaa giza. Mpendwa, siku ya leo kuachilia Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, kumpa 100% aweze kutawala, ndipo basi tutakapokuwa kanisa lile ambalo linazaa matunda na matunda yatakayodumu, kazi ile ambayo tumeitwa na Kristo kufanya. Uko tayari? Basi wakati ni huu. Usiache neno liende bure likanyakuliwe na ndege. Usiache likanyauka kwa sababu ya jua ya majaribu ya maisha haya. Usiache likasongwa na magugu na michongoma na miiba ya maisha haya. Acha neno la Mungu likafanye kazi maishani mwako. Nyakua nafasi yako, nyakua nafasi hii kwa kumpokea Kristo na kumwacha kutawala na kuongoza, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana mtumishi wa Mungu, tumebarikiwa nawe Mungu apate kukubariki. Sehemu ya 17, imani ya mitume. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo
Chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu.
Amen.
Sala ya siku. Sala ya siku, Jumapili ya 5 baada ya siku ya Utatu, au Jumapili ya 7 wakati wa Pentekoste. Baba, katika uvumilivu wako kwetu sisi, umepanga ya kwamba magugu yaachwe yakuwe pamoja na ngano hadi siku hiyo kubwa ya mavuno. Tusaidie tujikinge na unafiki katika matembezi yetu ya Kikristo, ili maisha yetu yawe kuonesha mfano halisi wa imani yetu katika Yesu Kristo Bwana.
Sehemu ya 29, Sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Tupate wimbo wa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi ni wakati njema ya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kushukuru na kumwabudu kwa sadaka wetu na wimbo 240, 240.
Tuamini na kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ingia katika nyumba yako, kukaa miguuni kwako, kujifunza kutokana na neno lako na kuendelea kupokea mema yatokayo katika kiti chako cha enzi mbinguni. Tunakupa sifa na utukufu milango na madirisha ya mbinguni, ili baraka ziendelee kumiminika kwetu daima, tukakutumikie katika nguvu unazotupa na hata vipawa unavyoweka mikononi mwetu. Bariki kazi za mikono yetu, bariki nyumba zetu, bariki Bwana wa mbinguni sehemu zetu za kazi. Endelee kutuonekania na kutumulikia na nuru yako ya ajabu, kutupigania na kutushindania yote ambayo yanainuka kinyume na maisha yetu. Asubuhi ya leo, Mungu wa Israeli, tunapenda kuinua wote walio na uhitaji mbele ya kiti chako cha enzi mbinguni, tukijua ya kwamba ulimwengu umekumbwa na hali ambayo ni giza kuu la janga hili la korona. Wengi wanalia, wengi wanasononeka na kutaabika, lakini kwako Bwana kuna tumaini. Wasogeza kwako kwa imani, tukijua kwamba Kuwahifadhi watoto wako, unaweza Mfalme wa mbinguni kuwakirimia amani mioyoni mwao, wakaendelee kukutumaini wewe na kukungoja wewe, kwa sababu hutawaacha yatima. Naomba kwa ajili ya taifa la Kenya, wakati huu ambapo uchumi umezorota, wakati huu ambapo tunashuhudia malumalu mengi hata katika serikali yetu, viongozi, wanasiasa na wengine wengi, Bwana wa mbinguni, wameendelea kurushiana maneno yasiyofaa wala kustahili. Naomba uingilie kati na ukaweze kuachilia amani, ili watu wako wakaweze kuongoza taifa hili sawasawa na vile ambavyo umekusudia. Msaidie rais wetu, mtumishi wako Muigai Kenyatta pamoja na makamu wake William Samoei Ruto, wale wote walio chini yao na wanaosimama pamoja nao katika kazi ambayo umewapatia, wape mwelekeo, wape kukutumaini wewe, wape kukutafuta wewe. Tushukuru kwa ajili ya kanisa la Kristo kote ulimwenguni, kiomba kwamba Bwana wa mbinguni, viongozi ambao wewe umewaita ukawapaka mafuta kwa ajili ya kuitangaza injili hii ya ukombozi, endelee kuwapa hekima na maarifa, unyenyekevu wa Kristo ukaweze kuwa ndani yao, upole wa hua na werevu wa nyoka waweze kuwa ni sehemu ya viongozi ambao Bwana wa mbinguni wanaliongoza kundi lako. Baba Jehova uishie na kubariki, hatutakengeuka kushoto wala kulia, lakini tutaendelea kuangalia msalaba wa Kristo, kwa sababu pale yote yalimalizika. Omba kwa ajili ya kanisa Anglikana, kumwombea askofu mkuu mtumishi wako Daktari Ole Sapit pamoja na maaskofu wengine wote ambao wanaongoza pamoja naye na kushauriana pamoja naye. Kwamba Bwana wa mbinguni utaendelea kuwapa hekima ya kimbinguni ili waweze kuyatenda yote kwa sifa na utukufu wa jina lako. Omba kwa ajili ya askofu wa uaskofu wa Mombasa, mtumishi wako Ambrose Mwaro Obaya pamoja na familia yake na makasisi wote na mashemasi na viongozi wote wa uaskofu wa Mombasa. Kwamba Bwana wa mbinguni utatupa umoja wa mawazo, maneno na matendo, hasa wakati huu ambapo Mfalme wa mbinguni malango ya nyumba za kuabudu zimefunguliwa tena, kwamba tutaheshimu sheria ambazo zimewekwa na tena Bwana kutekeleza yote, ili wakaweze kujua ya kwamba kanisa ndiyo nuru na tena ndiyo chumvi. Acha tuwe kielelezo chema kwa ajili ya wengine. Asubuhi ya leo naomba kwa ajili ya jamii ya Mtakatifu Luka, watoto wako popote pale walipo, Bwana uwaonekanie. Kuna wale ambao ni wagonjwa tunaowajua na kuna wengine ambao hatuwajui kama ni wagonjwa, lakini Mungu wewe unaona na unaelewa. Nyosha mkono wako wa uponyaji juu ya wagonjwa wote, nyosha mkono wako wa faraja juu ya wote wanaolia na kuomboleza. Kutana na watoto wako Bwana na usimamishe imani yao. Naomba kwa ajili ya mtumishi wako Doris Kasenge pamoja na familia yao wote wanapoomboleza kuondokewa na baba yao mpendwa, endelea kuwapa faraja, endelea Bwana wa mbinguni kuwafungulia milango ya kile chote wanachokihitaji kwa ajili ya msiba huu na matayarisho ya kumsitiri baba yao. Waonekanie watoto wako kwa sababu fedha na dhahabu zinatoka kwako. Shukuru tena kwa ajili ya msichana wake ambaye Mungu umemjalia neema ya kuweza kujifungua salama. Tunakupa sifa na utukufu kwa sababu haya yote yamekugharimu wewe. Endelea Bwana wa Mungu kuwapa furaha yako inayojaliza, furaha yako isiyopingika wanaposherehekea kuzaliwa kwa mtoto huyu. Baba wa mbinguni, kilio na huzuni kikaweze kuondokea na furaha yao itimilike ndani yako. Naomba Mungu wa mbinguni, sasa tunapokumbukana, kila mmoja tukirudi pale ambapo ametoka, amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote alinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua wewe Mungu na kukupenda wewe